Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Taarifa zinadai huenda msanii Harmonize Konde Boy Jeshi akawa ameingia katika penzi jipya na mrembo ambaye ana asili ya kizungu. One more time, Harmonize anaenda kuliwakilisha taifa katika swala hili la mahusiano mara baada ya breakup na mke wake halali kabisa bibie Sara. Akiwa nchini Marekani, Harmonize kupitia Insta story yake ameposti picha inayoonyesha mkono ulioshika picha yenye kuonyesha watu wawili waliokaa katika mkao fulani hivi ambao ukiutazama tunajua there is something goes on. So hapa ni Harmonize pamoja na binti fulani ambaye anaonekana kabisa hili dodo hili mtoto fulani hivi wa kizungu. Sasa wajuzi wa mambo wanadai huenda Harmonize yuko penzini kwa sasa, maana Insta story yake baada ya kupost ameandika ujumbe unaosomeka kwamba what a memory, yani kumbukumbu iliyoje. Watu wakiamini kwamba huenda huyu ndo bibi ambaye anaenda kurepress ile sehemu ya moyo uliopondeka pondeka wa Harmonize mara baada ya kuweza kuchezea chambavu kutoka kwa bibie Sara. Na itakumbukwa tu sababu kubwa ya Harmonize ku break up na mrembo Sara mzungu ilikuwa ni issue kuhusiana na mtoto wa Harmonize Zu Konde, mara baada ya kufahamika kuwa Harmonize ana mtoto nje ya ndoa ambaye alikuwa ni Zu, na Harmonize akakiri wazi kuwa ni kweli ni mtoto wake na asingeweza kuikana damu. Baadaye tukashuhudia ngoma Harmonize akimwomba msamaha Sara, lakini pia ni ngoma ambayo ameiweka kama ngoma namba 1 kwenye album yake ya High School the Album. Ngoma inaitwa Sorry. Mule ndani ukisikiliza kuna maneno mengi sana ya kumuomba msamaha Sara, lakini hii pia imeacha maswali kwa mashabiki kujiuliza what's going on. Konde Boy kupitia Insta Live ameongea mambo mengi sana wakati akisikilizisha mashabiki zake album yake mpya High School, na moja kati ya vitu alivyozungumzia ni kumuomba msamaha Sara kwa mengi ambayo alimtendea na kumkosea pia. Swala kubwa likiwa ni lile lile, Zuu asingeweza kukana damu, angeonekana mjinga kama angeikana damu. Ye ni mwanadamu, kuna makosa pia kuteleza, lakini akamaliza kwa kusema sorry, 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 I'm worried, lonely na vitu kaa hizo. So hii iliaminisha watu kuwa huenda Harmonize anatamani sana warudiane na Sara. Then from nowhere tunashuhudia Harmonize ana expose kitu ambacho watu wanahisi huenda ni mahusiano mapya ya Harmonize na mrembo mpya mwenye asili ya kizungu. Mbali na Insta story ya Harmonize, inabidi ufahamu kwamba katika utambulisho huo huo wa album ya High School, Harmonize pia alimgusia Kajala, mahusiano yake yaliyopita, ex wake. By the way, watu walitarajia pia huenda kuna chochote kinaweza kutokea kati ya Harmonize na Kajala, maana Harmonize kwa mara ya kwanza alitoka front na kuweza kumuomba msamaha Kajala akiamini kwamba kuna vitu alimkosea. So wengi wali expect huenda kuna namna yoyote Harmonize anaweza kaifanya, tukashuhudia mahusiano yao pia yakirudi na kuwa pamoja, kwa sababu kwa Kajala pia hatujaona baya lolote ambalo ameweza kuonesha mara baada ya breakup yake na Harmonize, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya party ambazo zinatokea akiwepo Kajala. Kuna clip ambazo ziliwahi kutambaa sana akionekana Kajala, Baba Levo pamoja na Mwijaku wakienjoy sana ngoma za Harmonize, na ni ngoma mpya, so Kajala akiimba mstari kwa mstari, that means anamfuatilia mshikaji na nini, amekuwa peace. Huenda watu wakajua kwamba hawa wawili huenda bado wanapasha pasha vitu fulani, lakini pia watu wakahisi kwamba huenda Harmonize na Kajala basi huenda siku za usoni wakarudiana, kutokana na wote wawili ku keep real, ku keep OG, lakini pia kusapotiana kwa namna ambayo kila mmoja anaiweza. Kama Kajala angekuwa anamkazia sana Harmonize, huenda tusingeshuhudia vitu kama hizo, lakini wameonekana kuwa watu fulani ambao ni cool, yani Kajala ana support, ana enjoy, ana vibe na ngoma za Harmonize na mambo yanaenda poa pia. So bado inabaki pale pale, kama huyu binti atatambulishwa kama mpenzi mpya wa Harmonize, that means Kajala bana itakuwa bye bye. Ila baadhi pia wanamkosoa Harmonize kwa kudai kwamba kama vile amekurupuka hivi, na kama kweli ni mpenzi hakuwa na namna ama ulazima wa kuexpose haya mambo sasa hivi. Watu wanahisi kwamba ange cool down, ana mambo mengi ya kufanya. Wengine wakiconnect dots wakisema huenda labda ni kiki, kwa sababu wabongo wanafahamu na wanaelewa wasanii wao pia. So wabongo wanadai kwamba huenda ikawa ni kiki kuhusiana na kupush album yetu bana, High School the Album, lakini wengine hawakuwa hawaamini kwamba Harmonize yuko kwenye mahusiano kwa sasa hivi, huenda tu ni kupush high school ifike sehemu fulani ambayo itakuwa ni fresh na nini, lakini kuhusiana na swala la kwamba Harmonize yuko kwenye mahusiano hawaamini hilo. Ukipita pia katika baadhi ya machapisho yaliyochapisha taarifa hii katika Instagram, baadhi wanacheka sana na kumuona Makonde mshamba na nini. Comments ukizisoma bongo bana, huwezi ukafa kwa stress, kwa sababu ukiingia tu mtandaoni kuna vitu vingi sana vya kufurahisha. So watu baadhi wanadai Makonde ana ulimbukeni bana, hivi kibongo bongo. So baada ya breakup ya Kajala akaona arudi kwa mzungu, ama ndo season ambazo anazifanya Harmonize. Maana tunakumbuka alianza na dada yetu Wolper Stylish, Mama P, I'm sorry, alafu tukadank hadi kwa mzungu, then kwa mzungu tukadank hadi Mwanza pale kwa Msukuma kwa Kajala. Baada ya Kajala tena tunadank tunaenda nje ya nchi kuwakilisha taifa. Harmonize usitutanie. So hizi ni baadhi ya perceptions za wabongo kuhusiana na relationship status ya Harmonize Konde Boy Jeshi ambaye ni CEO himself wa Konde Music Worldwide. So watu wanakuwa wanajiuliza na hauwezi kukataa pia ni mitazamo ya watu, japokuwa comments nyingi sana zinasema good for him, nyingine zinakosoa kwa kudai kwamba Harmonize huu ulikuwa si wakati sahihi wa yeye kuweza kutambulisha mahusiano na badala yake huenda ungekuwa wakati sahihi wa yeye kuweza kufanya back to back ya project ili kuweza kusukuma album yake High School. And by the way, speaking of High School album, Harmonize tayari ameachia video ya kwanza kutoka kwenye High School the album. Hii inaitwa We Outside, moja kati ya ngoma kali sana. Kama hujapata nafasi basi ingia YouTube uweze kuitafuta na kuweza kuitazama pia, tusupport mziki mzuri wa nyumbani. So let's keep it real, let's keep OG. Dramas zinakuwepo, lakini all in all wanasukuma game yetu ya muziki wa Bongo Flava na lazima tuweze kuwasupport wasanii wetu pia. Utatuambia hapo chini unahisi ni wakati sahihi wa Harmonize kuexpose masuala ya mahusiano ama si wakati sahihi? Lakini pia umewahi kuwa moja kati ya watu ambao hawafurahishi na mahusiano ya mastaa wetu wa kibongo kudate na watu wa nje ya nchi, AY Rwanda, Ben Pol na Kitasa akachezea Kenya, Diamond sisemi Kenya, Uganda, Tanzania, yani kapiga ile East Africa. Wanetu kina Hussein Machozi wamevuka mipaka nini, tuna machali fulani hivi mashombe wazungu na vitu kaa hizo. So unahisi mastaa wetu labda hii imewahi kukukereketa kukukera pia? Dondosha comment yako hapo chini kupitia sehemu yetu ya comment. Usisahau ku like, kushare na kusubscribe, ila pia usisahau kutufuata Instagram @MwendoKasiTV, bila kusahau Facebook @MwendoKasiMedia. Mimi naitwa Kid the Best, KIDDE the best, your favorite boy, the MIC killer. Asante sana kwa my producer, the one and only, anaitwa Director MK. This is Mwendokasi Updates. Stick with us.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.